Mliskia hiyo dating scam mpya iko?
Na.
Wanatumia
Na unajuanga stories za dating alafu wewe ndiye huko.
research, bro. Niko na wase wenye ni ma victims, so mimi naongeanga na victims.
Eh?
Naongeanga na victims.
Mko na group ya victims?
Tunakutana, unasema shida zako. Siku hizi tuko na vitu mingi.
Kuna group sawa sawa wali heartbreakiwa ama ni specific ama ni wide?
Ya kama wewe ni divorcee, pia tuna group yetu ya wase wako divorced wako kando. Tukimeet siku hizi ni kama tu zile vitu za Ferrari na nini.
Kwenda Karura.
Ni vitu same tu, mademio.
Waso juu niliona video fulani huko TikTok, waso wanagather wase wenyewe kuna mashida.
Wenye mko na mashida ndo mnagather.
Si ndio?
But ni group. So registration 130.
Ni group ya shida already bro, unataka iko ngapi? Umesema vibaya, umesema vibaya.
Mi shida yangu ni hii. Shida yangu ni hii. Sasa kama mi shida yangu ni do. Mnanilipisha pia?
Hawezi kosa 130.
Si unataka kusaidika lakini.
Hapa hatusaidiki. Tunakutana tuongelee tu shida zetu.
What?
Tusaidiane.
Na registration ya nini?
Bro. Si kwani Karura utaingia na matako?
Ndio tujue uko serious hata. Labda hata una shida na unataka kutujoin.
Sasa kuna huyu chairman sasa wa hii group. By the way, sasa mnachaguaje chairman ya group watakuwa na mashida? Msako na shida deep.
Ule msame
Ame survive
Msemaji amekuwa kwa mashida na akatoka, tunaweza mpea.
ama ashaikuwa akatoka akakua tena akatoka akakua.
Si ndio hivyo sasa?
Sasa huyu ako na experience ya kwa shida kidogo.
Ya mashida.
Nishaitoka before naweza wa shida.
Ushaitoka kwa? Umetoka hivi?
Unaamini? Nipe hiyo chairman uone.
Sasa sasa si wanatafuta chikizi mahoteli high end hizi deadly deadly hizi zenye budget ukikula tu kidogo kabisa labda 15K hiyo umekunywa kahawa.
Lakini najua saa zingine si poa kuongea na mdomo ya umaskini. Lakini hiyo kitu inaweza niuma.
But
Gari inaweza kuuma. Hiyo kutoa hiyo 15,000.
Alafu ulikunywa tu tea.
coffee tu pekee.
Alafu ni vile hiyo kategoria ya chai juu ni hoteli bigi ziko mob, kuna hadi Swedish tea, mavitu tu. So unajua kierere, mafia paka.
Yako ni una point hata hujui ni gani, nipe hii.
Alafu hiyo unadhani ngetu watakuletea kwa flask, wanaletanga ka kitu fulani. Sip tatu una kitu. Kwanza kama huyu jamaa wa kumeza mayai moja una kitu.
Anisha, nishaing'ang'ana kengine hapo ka coffee. Hiyo siku najua nimekaa kana watu wameenda shule, wametembea tembea, so ilibidi ni act like I've been there.
Uka maintain kuisha.
Nilikuwa naguza hivi lips, nasikia kuvuta hiyo kahawa. Nasikia kuvuta hiyo kitu kwa, lakini pia uzuri ilikuwa moto, so najifanya fanya za una try tu.
Unasikia upige tu kopo tu vizuri.